Namna gani mwana VOA Zulia Jekundu au Red Carpet popote ulipo? Karibu kwenye wiki nyingine ya stori zilizotia fora sana kwenye tasnia ya burudani, iwe ni filamu, mziki, spoti na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kama kawaida, mimi wako Harrison Kamau napokaribisha. Kwanza tuangalie habari ambazo zimekuwa zikichapa vyombo vya habari kuhusiana na burudani wiki hii.
Kwanza kabisa tuanze kwa taarifa za mwanatelevisheni maarufu hapa Marekani Ellen DeGeneres ambaye amesema kwamba yuko tayari kabisa kuzungumza mambo kinagaubaga baada ya show yake maarufu ya Ellen kurejea hewani kufuatia kashfa zilizotokana na madai ya mazingira magumu ya kikazi miongoni mwa wafanyakazi wake. Show hiyo imepangwa kuanza tena Septemba 21 ikiwa season ya 18. Baadhi ya wafanyakazi wa DeGeneres tayari wameacha kazi kwa madai kuwa ni mkali zaidi na pia mwenye kuwakandamiza wakati wa kutayarisha vipindi vyake. Mwezi uliopita maprodusa watatu waliacha kazi wakidai manyanyaso ya kijinsia pamoja na matamshi ya kibaguzi wakati wakifanya kazi chini ya DeGeneres. Uchunguzi ndani ya kampuni ulianza pale jarida la burudani la BuzzFeed lilipochapisha ripoti mwezi Julai baada ya kufanya mahojiano na watu 36 waliowahi kufanya kazi naye, ingawa majina yao hayakufichuliwa. Kwenye hatua ya kihistoria, waandalizi wa tuzo za Oscar wameongeza viwango vinavyohitajika kwenye uteuzi wa kitengo cha picha bora zaidi wakati wa tuzo za 96 zitakazotolewa mwaka wa 2014. Akademi ya Filamu, Sanaa na Sayansi ambayo huandaa tuzo hizo, Jumanne imetangaza marekebisho kwenye kitengo cha picha bora zaidi kwa lengo la kuvutia makundi tofauti pamoja na kuwakilisha kila swala la kijamii kama jinsia, ukoo, kabila pamoja na watu wenye ulemavu. Kulingana na masharti mapya yaliyowekwa, filamu zitakazoteuliwa kwenye kitengo hicho lazima ziwe na mcheza filamu au msaidizi wake kutoka kundi la watu walio wachache au asilimia 30 ya wacheza filamu wengine wawe pia kutoka makundi hayo. Hadithi iliyoko kwenye filamu lazima pia iangazie maswala ya makundi hayo. Na mchekeshaji kutoka Kenya Elsa Majimbo ametia fora sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Twitter na Instagram licha ya hali iliyoko kutokana na janga la COVID-19. Majimbo ambaye hufanya video zake wakati akiwa nyumbani kwake mjini Nairobi alipata umaarufu mkubwa baada ya kuweka video kwenye mitandao mwezi Machi kufuatia kufungwa kwa shughuli za kawaida kutokana na kuzuka kwa COVID-19 ili kuzuia maambukizi ya virusi hivyo. Kwenye video hiyo, Majimbo mwenye umri wa miaka 19 anazungumza kuhusu alivyo kwenye karantini huku akisihi watu kuachana na maisha yake. Video hiyo kwa haraka ilipata kutazamwa kwa zaidi ya mara 250,000 kote barani Afrika, yakiwemo mataifa ya Afrika Kusini na Nigeria. Baada ya video yake kupata umaarufu huo mkubwa, Majimbo ameendelea kufanya video nyingine za vichekesho pamoja na ukosoaji ambayo ndiyo maswala anayopenda kuangazia zaidi. Nyingi za video zake zimekuwa zikipata watazamaji zaidi ya 150,000 kwenye Instagram na wengine zaidi ya 50,000 kwenye Twitter. Video zake zimepata uungaji mkono kutoka kwa macelebrity wa ngazi ya juu kama vile Lupita Nyong'o na Miss Universe kutoka Afrika Kusini Zozibini Tunzi. Baadhi ya video zake pia zimepata nafasi kwenye mtandao wa kebo wa hapa Marekani wa Comedy Central.
Beyonce ama Queen B ukipenda amesherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 39 kwa staili ya kipekee. Na kama unavyofahamu, nyota huyu anapenda sana kusaidia jamii kila nafasi inapojitokeza. Basi kupitia shirika lake la kutoa misaada la Be Good, Beyonce alishirikiana na shirika linalotoa ama linalosaidia watu wasio wazungu la NAACP mwezi Julai kwa kutoa msaada wa dola 10,000 kwa familia takriban 20 za Wamarekani weusi zilizoathiriwa na janga la virusi vya corona. Sasa Queen B anaonekana kunyosha mkono wa huruma kwa mara nyingine. Shirika la Be Good kupitia Instagram liliandika kuwa tunafurahi kutangaza msaada wa dola milioni 1 kutoka kwa Beyonce za kusaidia biashara ndogo ndogo za watu weusi. Awamu ya pili ya msaada huo inaanza mwezi huu kwa ushirikiano wa NASIP. Na shirika la Beyonce pia limekuwa likitoa misaada kwa watu wa kawaida walioathiriwa na janga la COVID-19 kote nchini Marekani.
Kuanzia akiwa mtu asiye na makazi wakati mmoja, mcheza filamu na director maarufu Tyler Perry sasa ameingia kwenye kundi la mabilionea. Perry sasa ameingia kwenye orodha ya Forbes kama mmoja wa watumbuizaji tajiri zaidi ulimwenguni baada ya kulelewa kwenye mazingira ya umaskini mjini New Orleans, Louisiana, ambapo alishindwa hata kumaliza shule ya sekondari wakati huo kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Kulingana na Forbes, Perry tangu mwaka wa 2005 amejipatia dola bilioni 1.4 kabla ya kukatwa kodi. Jarida hilo limeongeza kusema kuwa Perry anamiliki kazi zake zote kwa asilimia 100, zikiwemo episodi zaidi ya 1200 za televisheni na filamu 22 na darzeni kadhaa ya michezo ya kuigiza. Tusije tukasahau studio yake ya filamu yenye ukubwa wa hekari 330 iliyofunguliwa hivi karibuni mjini Atlanta. Hongera sana Perry kwa kuwa umebainisha msemo maarufu, mvumilivu hula mbivu, na kweli hilo ni dhahiri. Sasa kuna movie mbili ambazo zinaangazia mzunguko wa ghasia, kiwewe pamoja na kufungwa jela kwa watu weusi mjini New Orleans, Louisiana baada ya kimbunga Katrina miaka 15 iliyopita. Penelope Olu wa VOA alipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waandalizi wa documentary ya Freddie Got a Gun pamoja na Cutthroat City ambazo zinaangazia ghasia kwenye mji huo ulioathiriwa sana na kimbunga hicho. Hebu tazama mambo yalivyokuwa.
The death of Big Freedia's brother, Adam Ross, marks the second
Shambulio la risasi lililosababisha kifo cha Ross Januari 2018 kumemsababisha Big Freedia, ambaye ni mwanamuziki maarufu wa hip hop mjini New Orleans, kuangazia ghasia, hofu pamoja na kufungwa jela miongoni mwa watu wa jamii yake.
Yesterday,
Jana nilimpoteza rafiki yangu wa karibu. Siku moja kabla nilimpoteza mtu mwingine ambaye namfahamu vyema. Kila siku tunapoteza wapendwa wetu, na ni swala linalovunja moyo sana.
Anasema kuwa ghasia zinazoshuhudiwa ni kutokana na bunduki na kwa kawaida zinawaacha watoto bila wazazi, huku watoto wanaobaki wakilipiza kisasi baadaye kutokana na kuuawa kwa wazazi wao pamoja na marafiki. Basi wakati wa mazungumzo kwenye shule moja ya msingi kuhusu ghasia zinazotokana na bunduki, wanafunzi wanashangazwa na wingi wa ghasia pamoja na vifo vinavyowazunguka.
Go outside, they just be pop shooting for nothing. Like a bullet could hit anybody. A bullet don't got no name.
Hofu pamoja na mawazo ya kihalifu kwa kawaida ni maswala yanayochangia watu kufungwa jela.
I got two charges: carjacking and possession of a weapon.
Kulingana na shirika la kudhibiti magonjwa pamoja na maambukizi la Marekani CDC, jimbo la Louisiana ni la tano lenye idadi ya vifo kutokana na watu kupigwa na risasi hapa Marekani. Jimbo hilo pia ni mojawapo yanaongoza kwenye idadi ya watu waliofungwa jela, wakati kila mkazi mmoja kati ya 100 akiwa jela kutokana na uhalifu. Miongoni mwa kila wafungwa watano, wane ni watu weusi.
We don't want to see y'all in here. How many people y'all think be affected by the things that y'all do? Your whole family.
It's the slave mentality. That's the problem. That's the heart of the problem. We are inclined to do the things that we do because we don't feel like there's anything else we can do.
Kulingana na filamu hiyo ya documentary, baada ya kimbunga Katrina miaka 15 iliyopita, visa vya uhalifu pamoja na ghasia viliongezeka mjini New Orleans na kuathiri uchumi wake kwa kiasi kikubwa, huku wakazi takriban 400,000 wakilazimika kuhama.
It changed the dynamics of the city. It changed the neighborhoods.
Kilibadilisha mfumo wa maisha kwenye mji huu.
Whole neighborhoods were washed out.
Nyumba za watu zilizolewa kabisa na maji.
And as people came trickling in, they had lost their homes, they'd lost everything.
Watu walipoanza kurudi tena baada ya kimbunga, walikuwa wamepoteza kila kitu.
Filamu ya RZA's Cutthroat City inaangazia maisha ya New Orleans baada ya Katrina. Filamu yenyewe inaanza kwa hali ya matumaini pale mmoja kati ya wachezaji wake Blink anatamani maisha mazuri. Hata hivyo, Katrina iliharibu makazi yake na kuathiri jamii nzima. Baada ya kukosa msaada kutoka serikali, Blink akageukia uhalifu. Anatekeleza uhalifu baada ya uhalifu na mwishowe inakuwa vigumu kwake yeye kuacha mfumo huo wa maisha.
Baby, what happened?
Movie ya RZA pia inaonyesha namna ufisadi ulivyokithiri katika mji wa New Orleans baada ya Katrina, na inaangazia namna ndoto za vijana wa mji huo zinavyotokomea na kusaulika.
Hata hivyo, movie hiyo inamalizika kwa matumaini kuwa watu wanaweza kubadili hali ya maisha tena.
Mcheza filamu wa Uingereza mwenye asili ya Nigeria, John Boyega, anasema kuwa ameshuhudia ubaguzi wa rangi wakati akiwa Hollywood, lakini anasema kuwa hatakubali kamwe hilo limharibie ndoto zake. Boyega mwenye umri wa miaka 28 ameyasema hayo wakati akifanya mahojiano na jarida la GQ, yakiwa mahojiano yake ya kwanza tangu kucheza kwenye filamu ya Star Wars. Picha ya nyota huyo imewekwa kwenye ukurasa wa kwanza au wa juu wa toleo la nyuma zaidi la jarida hilo.
Absolutely, it's felt and experienced, and even now we have individual actors now speaking up about certain people's names.
Kwa kweli hilo ni swala ambalo mimi mwenyewe nimeshuhudia. Tuna wacheza filamu maarufu ambao wamelalamika kuhusu baadhi ya watu wenye ushawishi kwenye tasnia ya filamu. Tuna watu wa ngazi ya juu ambao wametokea waziwazi na kulalamika dhidi ya baadhi ya madirekta ambao wametumia nafasi zao kuwanyamazisha na kuwaharibia maisha yao. Mimi sitakubali kuharibiwa maisha yangu nikiwa nimenyamaza.
Boyega mwenye makao yake mjini London, wakati wa mahojiano hayo pia alizungumzia kuhusu maandamano ya vuguvugu la Black Lives Matter yaliyofanyika kwenye bustani ya Hyde mjini humo, ambapo alitoa hotuba yenye kutia moyo sana na iliyosambazwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kumwonyesha Boyega kama mwanaharakati aliyebobea katika kupigania ubaguzi wa rangi.
And fair dues, I think some people need that planning, need a speech in front.
Alihitajika mtu kusimama na kutoa hotuba mbele ya watu. Kwangu nilitoa hotuba hiyo wakati nikiwa mwenye hisia nyingi. Kutazama video hakutoshi kuonyesha nilivyokuwa na hisi ndani yangu. Mtazamo wangu ni tofauti kabisa na ninaamini kuwa unagusa hisia za watu weusi. Niliona hatari iliyoko miongoni mwa watu weusi, swala ambalo kwa kweli lilifanya nitokwe na machozi.
Boyega anashiriki kwenye mini series ya Small Axe akiwa kama afisa wa polisi mjini London katika kipindi ambacho ubaguzi wa rangi unashuhudiwa mjini humo. Katika kipindi hichi ambacho biashara nyingi kote ulimwenguni zinaporomoka kutokana na athari za janga la virusi vya korona, tasnia ya filamu kaskazini mwa Nigeria inaendelea kupanuka. Tasnia kwenye eneo hilo iliyopewa jina la Kannywood kutokana na jina la mji mkuu wa Kano imekuwa tegemeo kubwa la burudani kwa wakazi takriban milioni 80 wanaozungumza lugha ya Kihausa na ambao wengi ni Waislamu. Basi Jamil Abdul Salam ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mtandao mpya unaosambaza filamu za Kannywood anaeleza zaidi.
Okay, the idea behind floating Northflix.
Kilichopelekea kubuniwa kwa Northflix ni masuala matatu: kutoa burudani, kupambana na matapeli wanaofaidi kutokana na filamu za wengine, pamoja na kuhakikisha ubora wa filamu. Sababu nyingine kwa hakika ni kutengeneza hela. Tuna wateja wa kila tabaka, kuanzia matajiri, watu wa kawaida, pamoja na wale wa kipato cha chini. Wote hao ni mashabiki wa tasnia ya filamu ya Hausa ambao wanalipa huduma zetu wakati wakipata kutazama kila wanachopenda.
Kampuni ya kusambaza filamu ya Netflix imejipatia washirika wapya ambao ni Duke na Duchess wa Sussex, miezi 6 tu baada yao kujiondoa kwenye maisha ya kifalme ya Uingereza. Namzungumzia Prince Harry na mkewe Meghan Markle ambao sasa wametia saini mkataba wa miaka kadhaa wa kutoa documentary kuhusu mazingira ya watoto kwa kupitia kampuni hiyo. Basi Harry ameshirikiana kwa karibu na watengeneza filamu kutengeneza documentary ya Netflix inayoangazia michezo ya Olimpiki ya walemavu kwa jina Rising Phoenix, ambayo pia ameshirikishwa.
Paralympics is something almost magical.
Being a part of something bigger than just yourself was incredible.
Yes, lives are being changed on the track, but lives are also being changed in the stands.
La vie est un combat. On essaie de sauver maintenant le monde.
Basi hapo ndipo tunafika kikomo cha Zulia Jekundu au Red Carpet wiki hii, ninapokutakia kila laheri katika maisha yako. Kutoka hapa Washington DC, jina langu Harrison Kamau, nikikusihi kuendelea kuzingatia kanuni za kujiepusha na maambukizi ya virusi vya korona. Na basi hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.